Kama kuna timu nyingine pinzani ipo nje ya Azam hapa Tanzania imefika ofa, sasa unagana nini?
Kubwa sana.
Wapi?
Simba inasemekana wana ofa kubwa sana.
Wewe unaongea nani? Wewe unaongea nani?
Sisi wadokozi
Kinachokamisha ni mkataba tu.
Mbona kama unanipiga? Eh?
Simba wameweka donge nono sana
Wewe unaongea nani?
za ndani hizo.
Unaongea nani?
Sisi kuna viongozi tunazungumza nao.
Tetesi. Mwanangu leo unatetea.
Tetesi, si hata anajua.
Ah, huyo black yule.
Anajua kama.
Ah, mimi siwezi kulizungumzia hilo. Hili ni siri yangu mimi pamoja na watu wangu.
Sawa sawa
Umefahamu? Siwezi kuzungumzia hilo kwamba haya hili siri yangu mimi pamoja na watu wangu.
sawa. Fei bwana, za ndani kabisa zinasema kwa maana sasa hivi uhusiano wako na rais wa klabu ya Africans Engineer Hersi unarudi kama zamani. Mlitafutana inasemekana na mkaombana radhi na mnazungumza, na taarifa zinazosema kwamba sasa hivi sasa mnajenga namna gani ya kuweza wewe kurejea ndani ya Young Africans. Bila shaka utakuwa umezisikia hizo hata wewe.
Mimi sina tatizo na rais.
Kwa hiyo taarifa zinazosema,
Mbona tunaongea vizuri, tunaongea kwa hiyo mimi tatizo lolote.
kwa hiyo taarifa za
Uhusiano tuko vizuri, tunaongea vizuri tu. Ni rafiki yangu, ni brother yangu, na tunashauri vitu vingi sana. Kwa hiyo hatuna tatizo na mimi na mimi ni boss. Mimi tatizo na boss.
Boss.
Engineer unamuita boss.
Boss, hatuna tatizo.
Kwa hiyo hizo taarifa ambazo zinasema sasa hivi kwa dau lolote naye anakuhitaji urudi ndani ya Young Africans kuhakikisha kwamba unaitumikia Young Africans kama zamani ni sahihi.
Mimi nimezungumza awali hapa, au sio? Kwamba si mimi mchezaji nafanya kazi popote bana.
Maanake ulisema mwenyewe wewe kwa maneno yako kwamba kama ili urejee Yanga ni lazima yeye aondoke.
Engineer aondoke.
Ndio maana tunakuuliza hivi. Kwa hiyo sasa hivi engineer asipoondoka wewe upo lazi kurejea Yanga.
Sasa engineer bado yupo. Usicheze Yanga.
Hapo wachezaji wengi wapo pamoja, wachezaji mimi niko nao. Ah, unajua katika maisha, au sio? Inawezekana ukawa unazungumza kitu lakini tuseme kwamba unaweza ukazungumza kitu alafu baadaye unajua ukawa mko fresh nini maisha mengine yanaendelea. Unajua, kwa hiyo mimi siangalii sana ambayo mambo yamepita, si kama vile naangalia sana mambo yaliyopita, naangalia sana mambo mbele.
Kiume.
Kwa hiyo mimi sina tatizo na mtu, na nishazungumza zamani, na mimi sina tatizo na mtu yoyote,
Kwa kiufupi mmeamaliza wewe na engineer.
Kiroho sana.
sina tatizo na mtu yoyote.
Ulimuomba radhi ama mlikaa mkazungumza meza moja?
Sasa hiyo ni siri yetu mimi na yeye, unafahamu? Kwa hiyo mimi sina tatizo na mtu yoyote yule, na kama nilivyoongea awali kwamba yule ni mtu ambaye ananishauri vitu vingi sana, ni kaka yangu, unanifahamu, ni mlezi wangu, unanifahamu vizuri. Tunaongea vitu vingi ambavyo watu hawajui. Kwa hiyo kuhusu yule, mbona hakuna tatizo lolote, watu tuna publish wanaongea hivi wanaongea hivi, lakini mimi sina tatizo lolote. Mwenyewe anajua kama bwana yule ni mwanangu, mwanangu sana tena, sio sana tena sana.
Sana. Bwana mimi swali langu kwako la mwisho kabisa. Ile ndoto ya Mwanike bado ipo inaishi?
Kila mchezaji anatamani kucheza nje, hata ukimuuliza Marcelo hapo, unaona Marcelo, hata kuuliza Marcelo, hata kuuliza Marcelo hapo, mwenyewe ndoto yake kwenda kucheza.
Barcelona.
Kwa hiyo unaona muda tu haujafika, kila kitu kina wakati. Kwa hiyo wakati ukifika, kila kitu kinakuwa vizuri.
Ndio. Tuanzie hapo hapo kwa Marcelo. Ni kijana mwenye kipaji. Msimu uliopita Simba Sports Club walileta ofa. Lakini kitu ambacho pamoja na ubora wake na uwezo wake aliokuwa nao Pascal Msindo, inasemekana walimpa ofa nzuri, lakini aliogopa kwenda pale kwa sababu kuna Mohamed Hussein Tshabalala. Ukiwaangalia namna ambavyo unaweza alikuwa anashindwa kwenda kucompete labda na Mohamed Hussein Tshabalala, wewe unavyomfahamu Marcelo.
Marcelo ni mzuri sana, unanifahamu? Kama nilivyozungumza awali hapa kwamba utaangalia kama mchezaji unaangalia kuna ofa ambayo timu ya nje inakuletea, umenifahamu, na timu yako ambayo ofa iliyokuwekea. Yeye kaona timu yake Azam imewekea ofa nzuri na ofa kubwa.
Tatizo alikuwa maslahi, yeye tatizo lilikuwa ni kuogopa asili ya pale.
Ah, yeye Marcelo haogopi. Haogopi Marcelo, sana Marcelo haogopi. Marcelo haogopi kitu. Black kuna Marcelo haogopi kitu. Marcelo haogopi kitu. Lakini naona mimi yeye mwenyewe kaona bwana ofa ya Azam ni nzuri zaidi kuliko Simba. Bwana kabaki, ndio maana akabaki. Kama mimi nikazungumza kwamba mimi nilipata ofa ambayo nzuri kutoka kuna Azam. Au Azam ameleta ofa kidogo iko chini, alafu nikapata ofa nyingine kubwa. Sasa nikaenda katika ofa ambayo ilikuwa kubwa hata ndani ya Tanzania hata nje ya Tanzania. Lakini kama Azam ameweka ofa nzuri, sasa nini nimeondoka? Kabaki tu. Umeelewa? Kwa hiyo yeye bwana mkubwa kaona bwana Azam ana ofa nzuri, ndio akabaki.
Merci beaucoup.
That's.
Asante sana. Mwalimu kaja mpya. Unajua mwalimu akija mpya kuna mbinu zinakuwa tofauti tofauti. Kwa hiyo sasa hivi tumepata, tunaona tumeanza kuzishika mbinu za mwalimu. Kwa hiyo naamini mchezo unaokuja tutaanza kufanya vizuri kwa sababu Mwenyezi Mungu. Kwa kweli tunaanza vibaya, hata sisi wachezaji tunajisikia vibaya kwamba timu inaanza vibaya. Kwa hiyo tumekaa vizuri, wachezaji pamoja na benchi la ufundi, ili michezo ya mbele tupambane vizuri tupate ushindi.
Tatizo hasa ni kwa wachezaji au ni kocha mpya aliyekuja?
Hakuna tatizo lolote. Unajua mpira una matokeo matatu. Kuna kufungwa, kushinda na kudraw. Kwa hiyo mpaka tumepata sare, ujue Mwenyezi Mungu kapanga iwe hivyo. Kwa hiyo mimi naona ni hivyo, hakuna tatizo lolote.
Tukirudi katika klabu bingwa kule, pia waliwazidi wapi mpaka mkashindwa kutoka na matokeo mazuri?
Walichotuzidi sisi naona tulifanya mistake. Tumefanya mistake, unajua mashindano makubwa kama yale, wanapofanya mistake watu wanatumia makosa yao. Kwa hiyo sisi tumefanya mistake, wametuadhibu. Hakuna kitu kingine chochote. Lakini kama kucheza mpira tumecheza vizuri.
Ilitokea Feisal Salum Abdallah akaambiwa aende katika timu hizi mbili, sasa urejee kati ya Yanga au Simba. Wewe karata yako utaitupa wapi? Kwa mfano ukitoa mambo ya dau kwamba dau kubwa, wewe kama wewe utaenda wapi, Yanga au Simba?
Mimi kokote tunafanya kazi.
Chagulie mmoja.
Sasa wewe unanipa mtego sasa. Kwa sababu
Nataka kujua, maana ulikuwa unahusishwa sana na Simba, lakini matokeo yake akawa yuko Simba.
mimi siwezi kulizungumza hilo jambo. Kwa sababu mchezaji mpira anafanya kazi kokote kwa sababu unifahamu. Kwa hiyo siwezi kusema Simba, siwezi kusema Yanga. Kokote pale nafanya kazi. Kitokea Simba ninafanya kazi, kitokea Yanga ninafanya kazi.
Tumekuona imekuja ndani ya Azam, lakini mabosi zako wameenda kutoka Simba, lakini inasemekana vipi? Unazungumziaje hiyo?
Wewe umejuaje?
Mimi najua
Wewe umejua hiyo ofa imekuja lini?
imekuja hapa katika dirisha hili kubwa.
Dirisha kubwa. Mimi siwezi kuingilia mambo ya uongozi. Kweli siwezi kuingilia mambo ya uongozi. Kwa mambo ya uongozi wachie wenyewe viongozi.
Young Africa inataka kurudi na wewe
Sijakuelewa vipi?
kwa Young Africa anataka tena kuja huduma yako,
Mimi
tayari kurejea, maana Engineer bado yupo.
nimesema mapema kwamba nadhani jambo hili nasema tena mara ya pili sasa hivi. Mimi sina tatizo tena na bosi. Sina tatizo tena na bosi. Bado tunaongea vizuri tu. Kwa hiyo sio kama nikiongea tena tutangaze kwamba bwana mimi naongea na mtu na engineer au naongea na mimi engineer, na sina matatizo naye kabisa. Sina matatizo naye kabisa na tunaongea vitu vingi sana. Na nishauri vitu vingi sana. Kwa hiyo mimi sina matatizo naye. Watu tu wanaongea wanakuza mambo nini, lakini mimi mbona naongea naye vizuri tu.
Vipi Fei, kweli ulikuwa na shughuli na sukari pale Yanga?
Sasa ni swali gani hilo unauliza?
Nataka tufahamu
Ile swali mimi siwezi kuzungumza. Ndio maana nakwambia mambo haya yashapita, mimi siwezi kuzungumzia. Mambo yashapita sasa hivi.
Hey, nini malengo yako kama mchezaji kwa msimu huu? Msimu uliomaliza
Malengo yangu mimi kama mchezaji ni kufanya vizuri katika mashindano ambayo yako mbele yetu kama mchezaji. Kwa hiyo siwezi kusema mambo mengi zaidi ya kusema kwamba lazima nipambane timu yangu ili pale tulipoishia msimu unaokuja, msimu uliopita tuongeze zaidi ili kutetea kufanya kupambania ubingwa.
utofauti wa Feisal Salum Abdallah ambaye alikuwa Yanga na sasa hivi yuko Azam FC ni upi?
Hakuna tofauti. Sasa ni yule yule. Sasa ni yule yule, hajabadilika kabisa.
Mafanikio zaidi umeona umepata wapi? Kwa Azam au kwa Yanga?
Kote nimepata mafanikio makubwa. Kote, ile Azam tu ambacho kinachonipa mawazo mpaka sasa hivi ni ubingwa tu. Natamani sana Azam nipate ubingwa, lakini hakuna kitu kisichowezekana, acha tupambane ili tuone itakuwaje. Lakini mafanikio ambayo niliyopata Yanga ni kupata ubingwa, kupata vikombe vyote vitatu. Kwa hiyo medali zote za ubingwa mimi ninazo. Kwa hiyo Azam nataka niweke historia ambayo kila mchezaji anatamani kuweka. Nataka ubingwa, hata niseme siku yote Fei atakuja kuondoka Azam, kuna kitu fulani ambacho kakiacha au kuna kubwa ambayo kaiacha, watu wataikumbuka wana Azam pamoja na mashabiki wa Azam. Na ndio ninachokipambania sasa hivi, sio kitu kingine chochote.
Unawaahidi nini mashabiki wa Azam FC ambao tayari wameshakata tamaa baada ya matokeo haya?
Wasikate tamaa, wasikate tamaa, hii ni timu yao. Hii ni timu yao, endelee kuisupport, sisi wachezaji wao endelee kutupa nguvu.
Na waendelee kuja uwanjani watu, kwa sababu watu wao uwanjani sasa wanatoka ngumu sana kupata kupambana na kupata matokeo. Kwa hiyo wakisema watu wache mkono, sisi huwa tupate ile kwa wingi uwanjani ili tupate matokeo.
Pesa baada ya kufunga ile goli la kioo la kideoni pale.
Mwigulu Nchemba mimi ni baba yangu alinilea. Kwa hiyo anatamani sana nipate mafanikio zaidi ambayo ninayopata sasa hivi. Na mpaka anasema hivi basi najua anatamani sana nipate mafanikio makubwa zaidi. Kwa hiyo nimefurahi kuona ile comment nini post yake, na mimi namheshimu sana na ananipa ushauri. Si kama siongea naye, naongea naye, ananipa ushauri na ananiambia vitu vingi sana. Kwa hiyo nimefurahi na niliongea naye vitu vingi tu hivyo.
Vipi FEI TOTO kama mchezaji mwenyewe ana malengo ya kufunga magoli mangapi msimu huu?
Mimi ninachoangalia sana ni klabu, jinsi gani ambayo tunapata matokeo na jinsi gani ambayo tunapata pointi tatu. Kwa sababu mchezaji ukijiangalia wewe utakuwa timu yako, unaweza ukajiangalia ukasema unafunga lakini ukapoteza, umefunga lakini unapoteza. Ndio kuna malengo pale hapo. Ni sasa utakuwa umejiangalia wewe. Kwa hiyo mimi naangalia sana klabu kwanza, alafu mambo mengine baadaye. Klabu kwanza ipate matokeo, alafu mambo mengine baadaye.
Unaiona wapi Azam FC?
Azam FC fanya vitu vizuri kama msimu ambao uliopita, fanya vitu vizuri, bado mechi zipo, kutoka tumecheza mechi mbili. Kwa hiyo kila mchezaji anatamani kuifanyia vizuri Azam FC na inawezekana, na tutafanya vizuri kama msimu.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.